Anafahamika kama Kennedy Mureithi Bunde, yuko katika makao makuu ya chama cha Wiper. Nadhani Kennedy Mureithi, karibu sana kwenye NTV Sasa. Hebu tufahamishe, je, kwanza kabisa kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka atakuwa anajiwasilisha katika ukumbi wa KICC na vilevile mpango walionao Wiper ni upi kufikia sasa?
Naam, asante sana ni kukiwa hapo katika studio zetu za Nairobi, na swali hilo ambalo umeniuliza iwapo Kalonzo Musyoka atafika katika ukumbi wa KICC sijui. Hapa ambapo nipo kwa sasa hivi ni katika makao makuu ama command center ya Kalonzo Musyoka Presidency 2022, na kwa sasa hivi tuna maandalizi ambayo tu yamekuwa yakifanywa tangu asubuhi. Kuna viti viwili vikubwa, kuna kimoja ambacho natarajia ni chake Kalonzo Musyoka na yule ambaye huenda akamtaja kama naibu wake iwapo atafika katika ama ataafikia malengo ya kujiondoa katika muungano ama chama cha Azimio One Kenya. Kumekuwa na tetesi kuanzia jana kuwa huenda akajiondoa na yeye mwenyewe akatafuta mbinu zake na kuwa katika kura ya tarehe 9 Agosti mwaka huu. Baadhi ya wandani wake wamekuwa wakisisitiza Kalonzo amekandamizwa na maafikiano ambayo yalikuwa kati yake Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hayajatekelezwa hadi sasa. Kumbuka wiki iliyopita Kalonzo Musyoka alikuwa miongoni mwa wanasiasa ambao walifika katika hoteli ya Serena na kusailiwa miongoni mwa wale ambao huenda wakawa naibu rais wa Raila Odinga. Kwa hivyo kumekuwa na mshike mshike katika muungano huo, hatujamuona pia akimkampenia Raila Odinga, na hivi leo basi huenda yeye mwenyewe akatangaza kuwa atakuwa katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka huu. Lakini ni kutakumbuka kuna masuala kadha wa kadha ambayo yanastahili kujibiwa. Mojawapo ni je, kama atasimama ama atawania rais, basi kama atawania urais wa nchi hii atawania na chama kipi, ikizingatiwa kuwa chama cha Wiper kiko katika Azimio One Kenya. Ninaungana naye mbunge wa Matungulu ambaye tunataka tupate kina. Je, jana tumeona kumekuwa na mikutano mingi na pia kuna picha ambayo ilitolewa ya Kalonzo na Gideon Moi wakiulizana, je, Jumapili yako iko vipi? Ni picha tu ama ilikuwa imejaa mwingi wa siasa?
Ile ilikuwa picha kwa sababu unajua vizuri sana vile wale viongozi wawili Mheshimiwa Gideon na Mheshimiwa Kalonzo ni marafiki, na ilikuwa siku ya kupumzika, na hata ukiangalia hiyo picha vile wamekaa ni kupumzika, kulamba jua na kujielewa vile siasa inaenda. Na niseme ya kwamba wako na mambo mingi sana. Unajua mliita hii weekend Super Sunday ama super weekend ya deputy presidents wale wanatangazwa. Mheshimiwa Ruto akatangaza mbunge mwenzangu Mheshimiwa Rigathi. Leo tunangojea tuone kutangazwa vipi, na ndio sababu tuko hapa kwanza tueleze Wakenya ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akichukuliwa kama makamu wa rais ni furaha itakuwa hapa. Akikosa kuchukuliwa makamu wa rais na amekubaliana na kinara wa ODM na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni furaha itakuwa hapa. Na niseme ya kwamba wale tunajua vile sheria inaenda. Pia kuna matayarisho ambayo chama imefanya. Chama ya Wiper ilimteua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama mgombea wa urais 2022 kupitia NDC kule Kasarani. Na ukiangalia vile sheria yetu iko leo, inafaa kuwa siku ya mwisho ya kutoa nani anaweza kuwa makamu yake ya rais. Na sisi kama chama tunakaa imara na tunakaa tukiwa gangari. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ile ahadi alitulikiana na wananchi katika ama wenye chama katika ukumbi wa Kasarani inaendelea, lazima leo pia atueleze nani alikuwa anafikiria ni makamu wa rais wake. Kwa hivyo kuna mambo mingi, lakini unajua dakika moja ya siasa ni kama miaka 5 ya siasa. Na mtu yule anaweza tupatia jibu la mambo mingi ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mwenyewe akifika hapa.
Kwa hivyo unajaribu kusema iwapo Kalonzo hatatajwa, Basi nyinyi mko tayari kumtaja na wasiafikiane na Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, basi nyinyi mko tayari na mtu ambaye mtamtaja kama naibu wenu na mtafika debeni.
Nasema ya kwamba kama chama tuko na wajibu wa kutekeleza yale matakwa tulipewa na wafuasi wa chama cha Wiper, na itakuwa uzembe mkubwa kama chama wale wananchi walikusanyika Kasarani kutokuwa na imani na chama miaka ijayo, kwa sababu walisema Mheshimiwa Kalonzo mwenyewe aende kwa debe. Alafu kwenda kwa debe lazima utaje mgombea mwenza siku ya leo. Tunaweza taja hata mgombea mwenza siku ya leo na upate kesho tumebadilika, kwa sababu mambo ni kubadilika. Ulisikia jana Mheshimiwa Raila mwenyewe akisema ataangalia hali ya anga. Aangalie hali ya anga, ikiwa inaangalia Mount Kenya, ikiwa inaangalia Ukambani, ikiwa inaangalia Meru. Hiyo ni kuangalia maswala, lakini kile muhimu ni kuhakikisha kwamba kama chama tuko imara na tuko na kila kitu ambayo inaweza fanya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwenda kwa debe. Kwani kuna shida gani? Hakuna shida kwenda kwa debe, ni kwenda kwa debe kikamilifu, na huwezi kwenda kwa debe bila makamu wako. Hiyo ndio sheria. Kwa hivyo kitu moja tutatimiza kama chama cha Wiper leo ni kwamba tutatimiza sheria ya vyama ile inaeleza kwamba lazima kama unagombea kiti ya urais ukuwe na sahihi 20,000 na 48,000. Nataka kukuhakikishia ya kwamba sahihi ziko tayari.
Tayari mko na sahihi, mshakusanya.
Sahihi zilikusanywa kitambo. Sisi wakati tulipeana Kalonzo kwa NDC lazima tujitayarishe kila kitu. Kwa hivyo sahihi ziko tayari, si ati ni kubabaika hapa ati tuanze kuambia hawa namba.
Lakini nataka nikuulize tu kabla sijarejesha pale studio, ni kwamba chama cha Wiper kiko katika muungano wa Azimio One Kenya, na kuwa katika muungano ule sheria inasema kuwa huwezi jiondoa kabla ya miezi 6 kuisha. Je, nyinyi mnaendelea ama mnajipanga kivipi?
Kama umesikia, na kuna njia mingi za kujiondoa katika hiyo mkataba. Ile mkataba si mkataba imezindiliwa kwa mawe, na njia ni nyingi za kuua paka. Kile sitakuambia ni njia gani tunatumia, lakini paka akiingia kwa mtego wetu tutaua. Hakuna kubembelezana.
Na Kalonzo ako wapi kwa sasa hivi? Hatujamuona hapa.
Mheshimiwa Kalonzo anakunywa chai, anajiburudisha, hana haraka. Hii ni siku yake. Kwa hivyo acha akunywe chai, amalize kunywa chai na wazee, alafu akifika hapa ndio utaona kinara wa Wiper ni nani.
Lakini kuna tetesi kuwa huenda ako Ikulu ya Nairobi anakutana na Rais Uhuru Kenyatta. Je, mna taarifa kama hiyo na huenda mambo yakabadilika? Nimesikia wimbo ukiimbwa hapa.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwanza ujue ni special envoy ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika nchi ya Sudan, na unajua vizuri sana, na wewe najua unajua alikuwa huko juzi ili kuhakikisha ya kwamba ile jeshi la South Sudan imeshikana, imekuwa kitu moja. Akarudi, aliporudi hajapata nafasi ya kubrief rais. Kama ako Ikulu ana brief rais juu ya South Sudan, si mambo mengine.
Asante sana mheshimiwa, nimeona anajaribu kucheza siasa, lakini wanasiasa ndio hao, unaweza sema hili yakatokea yale, lakini tumeona amesema kuna vitu vitatu ambavyo huenda vikatendeka. Iwapo atatajwa kama naibu rais wa Raila Odinga, basi kutakuwa na sherehe katika eneo hili. Iwapo hatatajwa na kutakuwa na makubaliano kati yake Raila na Rais Uhuru Kenyatta, basi kutakuwa na sherehe hapa hivi, na iwapo hawatakubaliana, basi kutakuwa na sherehe ya kumtangaza nani ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo vyote tatu watahakikisha watakuwa debeni katika uchaguzi wa Agosti 9. Kwa sasa hivi mimi nampiga picha yangu Nyongesa, tunaendelea kukita kambi katika eneo hili tuone ambaye yale yanajiri. Kuna wale ambao wamefika na kuna jina la mgombea mmoja ambalo tayari limetajwa, na tumeona watu kutoka eneo la Umasaini ambao wamefika katika eneo hili. Iwapo yeye ndiye atatajwa, basi NTV itakujuza wa kwanza kwa sasa hivi na kurejesha studio.